الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Aqidat at-Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، tulifikia الباب الرابع الفصل السادس الحكم بغير ما أنزل الله. Tukasimamia katika قول الشيخ حفظه الله قال: حكم من حكم بغير ما أنزل الله. حكم ya yule anayehukumu kinyume na kile alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. قال حفظه الله: قال الله تعالى: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. في هذه الآية الكريمة، katika hii aya tukufu kiitizama, أن الحكم بغير ما أنزل الله كفر، kwa kuhukumu kinyume na kile alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala ni kufr. وهذا الكفر عليكم السلام تارة يكون كفرا أكبر ينقل عن الملة، وتارة يكون كفرا أصغر. Asema na hii kufru iliyotajwa katika hii aya wakati mwingine huwa ni kufru kubwa inayomtoa mtu katika Uislamu, na wakati mwingine huwa ni kufru ndogo ambayo haimtoi mtu katika Uislamu. Bimaana katika jambo hili hili moja la kuhukumu kinyume na kile alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala katika sheria, kuna wakati mwingine mtu huhukumiwa kuwa ametoka katika Uislamu, na kuna wakati mwingine huhukumiwa kuwa amefanya kufru duna kufru, bimaana kufrun asghar ambao haimtoi katika Uislamu. Qala wadhālika bihasbi hali alhakim, na hii ni kulingana na hali ya yule anayehukumu. Fa innahu in i'taqada anna alhukma bima anzala Allah غير واجب, akiitakidi kuwa hukumu ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha sio wajib, akasema kuwa sio wajib, wa annahu mukhayyarun fihi, maana ana khiyari, aweza kuhukumu kwa sheria ya Allah au kuiwacha, au istahana bihukmi Allah, akadharau na kuibeza hukumu ya Allah, واعتقد أن غيره من القوانين والنظم الوضعية أحسن منه أو مساو له، akaitakidi kwa hukumu isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kanuni wanazozitunga watu na nidhamu wanazozitunga watu ni bora zaidi kuliko hukumu ya Allah, au ni sawa na hukumu ya Allah, au annahu la yasluhu li hadha zaman, au akaitakidi kuwa hukumu ya Allah katika zama hizi si sawa kuhukumiwa kwa sababu hailingani na zama hizi, au arada bilhukmi bighairi ma anzala Allah istirdaa al-kuffari walmunafiqin, au ikawa makusudio yake ya kuhukumu kwa kisichokuwa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoteremsha Ni kwa ajili ya kuwaridhisha makafiri na wanafiq, fahadha kufrun akbar. Hapa katika hali hizi tulizozitaja kufuru itakuwa ni kubwa inamtoa mtu katika Uislamu. Qala wa in i'taqada wujub al-hukm bima anzala Allah وعلمه في هذه الواقعة وعدل عنه. Ama ikiwa ataitakidi uwajibu wa kuhukumu kwa kile alichokiteremsha Allah na akajua hukumu hiyo katika tukio fulani. Kwa mfano, mtu ameiba, ikawa hukumu yake ni afanye nini? Akatwe mkono. Ajua hilo na iwe itakidi kuwa ni wajibu kuhukumu kwa hukumu hiyo, waadala anhu, lakini akaiwacha baada ya kuwa ashajua akaiwacha, ma i'tirafihi bi annahu mustahiqun lil'uquba, pamoja na kukiri kuwa yeye astahiki mateso na adhabu ya Allah ikiwa atawacha kuhukumu kwa sheria ya Allah, fahadha asin, huyo atakuwa ni asi, lakini hatoki katika Uislamu. Wayusamma kafiran kufran asghar, na huyo ataitwa ni kafir, lakini kufru yake ni ndogo. Kisheria amekufuru, lakini kufru ndogo ambayo haimtoi katika Uislamu. Wa in jahila hukma Allah fiha, na kwa mfano asijue hukumu ya Allah katika jambo fulani, ma'a badhli juhdihi, pamoja na kuwa amejitahidi sana kutaka kuijua hukumu ya Allah asipate, wastifraghi wus'ihi fi ma'rifati al-hukm, nguvu zake zote amezitumia katika kuijua ile hukumu, wa akhtaahu, lakini akakosea ile hukumu, fahadha mukhti'un, huyo ataambiwa amekosea, lahu ajrun ala ijtihadihi, atapata ajr kwa kuwa amejitahidi kuijua hukumu ya Allah akakosea. Mwanadamu aweza kukosea. Hawa tuliowataja hawa wawili hukumusho, hukumu yao ni tofauti na wale tuliotaja mwanzo. Wa khata'uhu maghfurun, kama huyo ataambiwa amekosea na kosa lake amesamehewa kwa sababu hakukusudia. Wa hadha, na hii ni muhimu ifahamike, fi alhukmi fi alqadhiyyah alkhassa, hii ni katika hukumu ya qadhiya khassa, qadhiya khassa. Wa amma alhukmu fi alqadaya al'amma, ama hukumu ya yule ambaye sasa tuzungumzia qadhiya ambayo ni ya kuenea, bimaana akabadilisha kila kitu, anaiba akatwa mkono afungwa mwezi, anayezini apigwe mjeledi 100 ikiwa ni bikra, sema la, hafanyi chochote, ana uhuru bwana, akitaka azini, akitaka awache. Aliyezini ambaye ashaingia katika ndoa apigwa mawe, hakuna kupiga mawe, kila mtu ana uhuru wake. Ikawa hukumu hizi zote amezibadilisha, hakubali chochote katika hizo hukumu zilizoletwa, yani zilizoteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hazikubali. Fa innahu yakhtalif, katika hali kama hii hukumu tofauti. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, fa inna al-hakima idha kana dayyinan lakinahu hakama bighairi ilm, kiongozi au hakim akiwa ni mwenye kushika dini lakini akahukumu bila ya ilmu, kana min ahli an-nar. Hakim, qadhi ni mtu wa dini lakini akahukumu bila ya ilmu, jambo hana ilmu nalo akalihukumia, huyo atakuwa amesingizia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kana min ahli an-nar, kama alivyoeleza Mtume sallallahu qadhiyani fi an-nar. So huyo ampitisha qadha bila ya ilmu. Wa in kana aliman lakinahu hakama bikhilafi alhaqi alladhi ya'lamuhu, na ikiwa ana ilmu akahukumu kinyume na haki ambayo yuijua, kana min ahli an-nar, pia atakuwa katika watu wa motoni, waliyadhu billah. Wa idha hakama bila adlin wala ilmin Na akihukumu bila ya uadilifu wala ya ilmu, au la an yakuna min ahli an-nar, huu ni aula zaidi kuwa katika watu wa motoni. Wa hadha idha hakama fi qadiyatin li shakhsin, hapa akiwa tahukumu kwa qadhiya ya shakhs muayyan, huyu hajatoka katika nini? Hajatoka katika Uislamu, lakini ana waid ya kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma idha hakama hukman 'amman fi dini almuslimin, ama akihukumu hukumu yenye kuenea katika dini ya Uislamu, faja'ala alhaqqa batilan, akaigeuza haki akaifanya ni batil, wal batila haqqan, na batil ndio akaifanya haki, haki akaigeuza kuwa ni batil na batil ndio haki. Tena wasunnata bid'atan wal bid'ata sunnatan, akaigeuza sunna kuwa ndiyo bid'a na bid'a ndiyo sunna. Wal ma'rufa munkaran wal munkara ma'rufan, na jambo jema akalifanya ni ovu na ovu akalifanya jema. Wanaha amma amara Allah bihi wa rasuluhu, akakataza kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wameamrisha. Wa amara bima naha anhu au bima naha Allah anhu wa rasuluhu, akaamrisha yale ambayo Allah na mtume wake wameyakataza. Huyo amebadilisha kila kitu. Fahadha launun akhar, au hukumu yao ni tofauti. Yahkumu fihi rabbul alamin wa ilahul mursalin maliki yawmiddin. Allah subhanahu wa ta'ala apitisha hukumu yake kwa mtu kama huyo, Mola wa walimwengu wote, Mola anayeabudiwa wa mitume aliyowatumiliza, mfalme wa siku ya mwisho, alladhi lahu alhamdu fil ula wal akhirah, ambaye ana sifa zote njema mwanzo na mwisho. Lahu alhukmu wa ilayhi turja'un, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi yudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Na hii kauli ya kutofautisha baina ya hukumu ya qadhiya khasa na alqadaya al-amma ndio kauli ya ahli as-sunna, kauli Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Kadhalika katika fatawa zake atofautisha baina hivi vitu viwili. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala aidan la raiba أن من لم يعتقد وجوب الحكم بما أنزل الله على رسوله فهو كافر. Hakuna shaka kuwa ambaye haitakidi wajibu wa hukumu aliyoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hakuna shaka kuwa huyo amekufuru na kutoka katika Uislamu, kafir. Ambaye haitakidi kuwa ni wajibu kuhukumu kwa sheria ya Allah akasema kuwa sio wajibu, huyu ni kafir bila shaka. Yoyote anayesema kuwa sio wajibu juu yetu sisi kuhukumiana na sheria ya Allah, bali tukitaka tuhukumiana, tukitaka tuiwacha, huyu atakuwa amekufuru. Faman istahalla an yahkuma baina an-nas bima yarahu huwa adlan, yoyote atakayehalalisha kuhukumu baina ya watu kwa kile anachokiona yeye kuwa ni uadilifu, min ghairi ittiba'in lima anzala Allah, yani bila ya kufuata kile alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa kafir, huyo atakuwa ni kafiri. Yupi huyo? Yule anayeitakidi kuwa ni halali yeye kuhukumu baina ya watu kwa sheria isiyokuwa Allah, huyu ni kafir. Na ile halina tatizo katika hukumu yake, amehalalisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiharamisha. Kwa hiyo huyu ahalalisha kuhukumu kwa sheria isiyokuwa ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena aona yeye ni uadilifu kuhukumu kwa kile alichokitunga yeye ama kilichotungwa na jamaa zake, akiona ni uadilifu kuliko kuhukumu kwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu atakuwa amekufuru. Fa innahu ma min ummatin illa wa hiya ta'muru bil hukmi bil adl, hakuna umma wowote isipokuwa waamrisha watu wahukumiane kwa uadilifu. Hata watu wa demokrasia kwa mfano, wao waona demokrasia ndiyo uadilifu, Na makomunist wao waona kile kitendo chao wanachokifanya nini? Hukumu yao ni uadilifu. Uadilifu bwana, ujamaa. Kama mtu ana nyumba mbili, pokonya moja mpe mwingine. Uadilifu. Haangalii kuwa amemdhulumu yule aliyempokonya, ni uadilifu. Kikwao wao waona ni uadilifu, na hao waona ni uadilifu, na wale waona ni uadilifu. Na kuna wengine wahukumiana kwa utamaduni wao waliozoea na kuwakuta babu zao katika tamaduni kama hizo, na waona kitendo hicho pia nini ni uadilifu. Fulani ameshikwa afanya tendo chafu la zina, basi wewe utalipa mbuzi 100 kwa vile umfanyie hivyo yule binti wa fulani umemfanyia hivyo, wewe utamlipa mbuzi 100 wewe, alafu sawa mambo yako yatakuwa mazuri. Na wengine ufanya fulani amefumaniwa hivi, basi hakuna shida, kwa vile umfanyie hivyo utalipa ng'ombe, si utalipa kilemba, si utalipa nini, alafu utaozeshwa. Hukumu hiyo wao waona hiyo hukumu waliofanya ni uadilifu kabisa. Kila mmoja na hukumu zake aziona yeye kivyake ni uadilifu. Waqad yakunu al-adlu fi diniha ma yarahu akabiruhum, na wakati mwingine uadilifu kwa wao ni kile wanachokiona wakubwa wao. Bal kathirun min almuntasibina ila alislam yahkumuna bi'adatihim allati lam yunziluha Allah, bali wengi katika wanaojinasibisha na Uislamu huhukumiana kwa ada zao ambazo Allah hakuziteremsha. Hukumu hiyo hakuiteremsha. Kasawalifi albadiya ay adat man salafahum, kama vile ada watu wa mabedui wale wahukumiana na ada za babu zao vile walivyoweka na wao wahukumiana. Wakanu al-umara al-muta'in, na walikuwa wao ndio maamiri wanaotiiwa viongozi. Wayarauna anna hadha huwa alladhi yanbaghi al-hukmu bihi duna al-kitabi was-sunna, na wao waona hivi ndivyo inavyotakikana watu wahukumiane pasi na Qur'ani na Sunna. Wa hadha huwa al-kufr, na kitendo hiki ndiyo kufr. Fa inna kathiran minan nasi aslamu walakin la yahkumuna illa bil'adat al-jariya, asema wengi katika watu wamesilimu lakini hawahukumiani isipokuwa kwa ada ambazo wamezizoea wao. Allati ya'muru biha almuta'un, ada ambazo huamrisha wale wanaotiiwa katika wao. Fahaulai idha arafu, kwa sharti wakishajua annahu la yajuzu lahumul hukmu illa bima anzala Allah, wakishajua na kupata ilmu ya kuwa haijuzu kuhukumu isipokuwa kwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, falam yaltazimu dhalika, kisha baada ya hapo wasilazimiane na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, bal istahallu an yahkumu bikhilafi ma anzala Allah, bali wakahalalisha quyud. Yani Sheikh al-Islam azitaja khawarij zote hizi watakuziona, wakahalalisha kuhukumu kinyume na kile alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, fahum kuffarun, katika hali kama watakuwa nani? Ni kuffar, sababu hawana hujja, hawana hujja katika hukumu ya Allah, washajua kuwa ni wajibu, kisha wahalalisha kuhukumu kwa sheria nyingine. Intaha kalamu rahimahullah. Qala wa qala Sheikh Muhammad ibn Ibrahim rahimahullah, wa amma alladhi qila fihi innahu kufrun duna kufr, ama kile ambacho kimetajwa kuwa ni kufr ndogo, ni kufr duna kufr, idha hakama ila ghairi llahi ma'a i'tiqadi annahu 'asin, atakapohukumiana kwa isiyokuwa sheria ya Allah pamoja na kuitakidi kuwa yeye ni mkosi, ni asi, wa anna hukma Allahi huwa alhaq, na kuwa hukumu ya Allah ni haq, fahadha alladhi yasduru minhu almarrata wa nahwaha, huu ni yule ambaye yatokamana na kwake yeye mara moja kwa mfano au mfano wake. Amma alladhi ja'ala alqawanina, alladhi ja'ala qawanina bitartibin wa takhdhi'in fahuwa kufrun, ama yule aliyeweka qawanin akaweka na taratibu akabadilisha kabisa, akaikataa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, akabadilisha kila kitu, fahadha kufrun, taja kuwa ni kufr. Wa in qalu akhtana wa hukmu ash-shar'i a'dalu fahadha kufrun naqilun 'anil millah, hata akisema kuwa nimekosea na hukumu ya sheria ni ya uadilifu zaidi, asema hii ni kufru inamtoa mtu katika mila ya Uislamu. Ingawa haya maneno ameyarudi Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala, sababu sio mutlaqan kama alivyotajwa hapa. Kuna maneno ya Sheikh bin Baz mpaka akaambiwa qalaha Muhammad qala wa in qalahu man qalahu, Hata akisema atakayesema katika hili amekosea, sababu sio mutlaqan tu mtu aweza kusema kwa sababu wewe kafiri, la, ni kwa qaida ambazo amezitaja Sheikh al-Islam hapo nyuma tulizozisoma. Qala fafarraq ash-shahid hapa ni kuwa farraqa rahimahullah baina al-hukm al-juz'i alladhi la yatakarrar, baina hukm juz'i ambayo haikariri, wa baina al-hukm al-'am alladhi huwa al-marji'u fi jami'i al-ahkam au ghalibiha, na baina hukumu yenye kuenea ambao watu warejea kwa hukumu hiyo, ama ikawa aghlabu ile hukumu, yani nyingi ni hivyo. وقرر أن هذا الكفر ناقل عن الملة مطلقا, na akabainisha kuwa kitendo hiki chamtoa mtu katika Uislamu mutlaqan. Wadhālika lianna man naha ash-shari'ata al-islamiyya, yani kwa sababu mwenye kuiweka kando sheria ya Kiislamu, waja'ala al-qanun al-wad'iyya badilan anha, hapa akajalia ile kanun walioitunga ni badala, na mwenye kuweka badala ni kuwa ameona ni sawa vile anavyofanya, wayajuzu yeye kuweka hukumu nyingine badala ya hukumu ya Allah. Hadha dalilun ala annahu yara anna alqanuna ahsanu wa aslahu min ash-shari'a. Hii ni dalili ya kuwa yeye aona kuwa zile kanuni ni bora zaidi na ni tengenefu zaidi kuliko sheria ya Allah. Wa hadha la shakka annahu kufrun akbar yukhriju min al-milla wa yunaqidu at-tauhid. Na hii bila shaka ni kufrun akbar inamtoa mtu katika Uislamu na ni kinyume ya changua tauhid, wal iyadhu billah. Alhukmu bighairi ma anzala Allah ni janga ambalo limewapata viongozi wengi leo katika nchi za Kiislamu. Hili ni janga kubwa sana, ni janga kubwa mno limeenea, na ni masala makubwa mno katika sheria. Suala la kusema kuwa kiongozi fulani ni kafiri ambaye mwenyewe ajidhihirisha kuwa ni Muislamu, hili ni mpaka liregelewe kwa nani? Kwa ulama, si watu kukaa mitaani mitaani na vigaro wakaanza kuhukumia viongozi wa nchi fulani kafiri, viongozi wa nchi fulani kafiri. Na hili mwanzo tumeona khawarij wafuata hawa sana ndani yake. Nitakupeni mfano. Nchi ya mamlaka ambayo imetangaza wazi kuwa hukumu yao yarejea katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam, katika katiba yao kuwa hukumu yao ni Qur'an na sunna. Khawarij wawaita hawa kuwa nani? Makafiri. Kiongozi wa Uturuki kwa mfano, ambaye hukumu yao iko wazi kuwa ni ilmaniya, ambayo ni halali kufanya ushoga na ukhanithi kwao. Makhanithi katika nchi ile wana haki na kanuni yao ya wahami. Nakupa mfano tu, lakini kuna mengi. Kuna madanguro kule, kuna mabaa watu walewa, kuna uchafu aina mbalimbali kule mpo. Yule ni khalifatul muslimin, si mfahamu? Yani lau kama makhawarij wangeachiwa wao wahukumu, watawakufurisha wote isipokuwa wale wanaotaka wao tu. Sasa ikiwa kwa mfano sisi hatusemi kuwa kiongozi wa ile nchi ni kafiri, la, lakini ikiwa tutachukua mizani ya makhawarij wa asri hii, huyu kiongozi wa nchi ile atakuwa nani kwao kisawa sawa? Atakuwa ni kafiri mkubwa kuliko wale wa mamlaka, sio kwa mizani yake. Lakini huyu amekuwa khalifatul muslimin. Kwa nini? Kwa sababu ni ikhwani, yani ni khariji. Kwa sababu gani? Kwa sababu yuko kinyume na nani? Na watu wa tauhid. Sababu ni sufi, yuko kinyume na watu wa tauhid, awapiga vita daulatu tauhid, basi huyu khalifatul muslimin. Hawa yani hawa jamaa wahukumu kwa hawa, si kwa misingi ya kielimu. Kwa masala haya ni makubwa mno kwa mwanafunzi kuyaingilia, kuanza kuyazungumza fulani kafiri, fulani kadha, fulani la. Alafu halikudhuru wewe, halikudhuru wewe kuwa hujui yule ni kafiri ama si kafiri, halikudhuru wewe. Hukumu irejee kwa nani?
Kwa ulama wakimhukumia hivyo, basi na sisi tutahukumu hivyo kwa hoja watakazozitoa ulama. Ama kukaa katika vigaro kuanza kuzungumza sasa tusema yule kiongozi wa mali fulani ni kafiri ama muislamu, alafu upate nini? Wallahu almusta'an. الفصل السابع ادعاء حق التشريع والتحليل والتحريم إن شاء الله تعالى. Hilo tutakuja kulizungumzia katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr. Wallahu ta'ala a'lam. Nasal Allah yanfa'ana ma 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la kilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.